إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ma'ashara almuslimin, usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaqun. Kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Allah Mola ambaye katuafikisha kuendelea kuwa hai, si kwa ujanja wetu wala kwa mazuri yetu, hapana, bali kwa makadirio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Kisha tunamtakia rehma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo Allah ametutaka sisi kusifika nalo tulifanye, na ni jambo ghairu muqayyad. Hili jambo la kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam si jambo la muqayyad, kuwa muda fulani tu basi, hapana. Kwa tunasema tuna muqayyad na tuna mutlaq. Katika hali ya kumtakia rehma Mtume kuna muda muqayyad, kama ambavyo mfano wake ni katika atahiyatu ya mwisho. Tukiwa katika atahiyatu ya mwisho tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hii mpaka mwisho ni muqayyad, tunamtakia rehma Mtume lakini kwa wakati maalum. Lakini kuna wakati mutlaq, muda wote ambao sawa, wewe ushatoka katika swala, unataka kumtakia rehma Mtume, ruhusa. Ukiwa kwenye kipando chako, ukiwa unatembea kwa miguu, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kwenye kitanda chako, ruhusa. Kwa ni jambo jema kusifika nalo. Maashara almuslimin, katika darsa ambalo tumepitia na tumekumbushana, tulikuwa tukikumbushana pointi nne zinazofungamana na bid'a. Tumekumbushana kuhusu nini maana ya bid'a, lakini pia tumeangalia hatari zinazofungamana na bid'a na dalili zake, lakini pia sababu ambazo zinapelekea watu kuingia katika utekelezaji wa bid'a. Kipi kinapelekea watu kufanya mambo ya bid'a? Tumeangalia sababu, na mwisho tukaangalia hukumu za bid'a na aina zake. Kabla tujaendelea na somo nalofuata, kwa mwanafunzi aliyekuwa akifuatilia somo, mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha darasa ya tauhid, labda kwa waliopo hapa umejifunza nini kuhusu somo la bid'a? Nani anaweza kusema mimi katika bid'a kuna kipengele fulani kilikuwa kinanipatia tatizo au kutokupata ufumbuzi, sasa alhamdulillah nimepata ufumbuzi. Naam. Mashaallah. Mashaallah. Shekhe Allah muhifadhi na mzidishie kheri, kasema kulikuwa kuna jambo na linamsumbua, linamtatiza kuhusu mashindano ya Qur'an. Lipo katika hali gani? Lipo katika hali ya bid'a au halipo katika hali ya bid'a? Anasema kupitia darsa amejifunza kuwa mashindano ya Qur'an sio bid'a, ni jambo ambalo Muislamu atakuwa kulipa kipaumbele na kulithamini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka watu washindane katika mambo ya kheri. Kaangalia pia masahaba ambavyo walishindana katika mambo ya sadaka. Abubakar, Umar alitoka katika vita vya Mtume wakati anaeleza Ghazwat Tabuk, vita hivi vya Tabuk, anauliza jamani, nani anatoa mali yake? Masahaba hali ilikuwa ngumu, lakini pia Umar akaona hii ndio fursa, akatoka, dhamira yake ni kumshinda nani? Abubakar, kwa sababu alionekana Abubakar yupo katika daraja la kwanza katika mambo ya kheri. Kipaumbele chake sana Abubakar ni katika mambo ya kheri, mpaka masahaba akajua sasa kumfikia Abubakar ni nadra. Sasa kati anauliza Mtume nani wa kutoa mali Fanya maandalizi ya vita hivi. Umar alienda kumwomba ruhusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume naomba ruhusa, Mtume akamruhusu. Alivyokuja kaja amesheheni kabisa. Na Waislamu akasema sasa, yani ile inapata morali sasa kuwa tayari maandalizi yameanza. Alivyoulizwa, madha tarakta fil bait, Umar, umeacha nini nyumbani? Yani kwa mali aliyokuja nayo pale kwa Mtume, Mtume mwenyewe alibidi amuulize umeacha nini nyumbani? Akamwambia taraktu nisfahu, nimeacha nusu yake. Yani nusu ya hii mali niliyokuja nayo pia nusu nimeacha nyumbani. Wakati wakifikiria hivyo sasa kuwa sasa maandalizi yanaendelea vizuri, tayari na yeye Abubakar kashaomba ruhusa na Mtume kamruhusu. Alivyokuja, Allahu Akbar, Mtume anamuuliza umeacha nini nyumbani? Jinsi alivyokuja na mali alizokuja nazo, anambia taraktu Allah wa rasula, huko nyumbani nimemwacha Allah na Mtume. Hawa walikuwa wakishindana katika mambo ya kheri. Umar anasema sasa mimi jamani kumshinda tena, yani mashindano na Abubakar naona kama vile sitoboi. Tayari huyo akashashinda. Nilikuwa nahisi leo ndio siku ya kumshinda Abubakar. Na hiyo ni kwa nini? Ni siku katika siku pia Mtume ameuliza, nani kaamka leo kafunga? Abubakar akasema ana. Nani kamtembelea mgonjwa? Abubakar akasema mimi. Nani kashindikiza jeneza? Abubakar akasema na mimi. Mtume anasema mambo yote haya kusanyiki kwa mtu isipokuwa ni katika kipaumbele cha kheri. Mtu kuwa mwema zaidi. Moja za ishara za watu wema. Masahaba kuta yote Abubakar ameyafanya. Lakini kuna matukio, visa tuliangalia. Abu Umar alimulahidha Abubakar kila baada ya swala ya alfajiri anatoka. Huyu anatoka anaenda wapi? Ajua huyu kuna khairi anaenda kuifanya. Kuna khairi huyu anaenda kuifanya. Kufuatilia ni kweli. Kuta Abubakar kuna nyumba anaingia, hiyo nyumba kuna bibi kikongwe, kuna watoto ambao kuna kazi hawezi wakazifanya wao, kama vile kukamua maziwa. Yeye ndo anakamua maziwa, anawakamlia. Baada ya hapo anampa mambo yote kama pale nyumbani pamekaa vizuri, lakini pia anamhudumia chakula kama sehemu ya tende yule bibi kikongwe. Hayo yalijulikana vipi? Omar alimfuatilia Abubakar, kamfuatilia. Alivyoingia Abubakar amemaliza shughuli zake akatoka, Omar naye akaingia, ndio akauliza, huyu anayekuja hapa anafanya shughuli gani? Ndio yule bibi akaanza kumueleza shughuli anazozifanya. Omar akajua tayari ameshapata kitu. Sisi ushindani wetu uko katika mambo gani? Hapo ndio tunatakiwa tufanye tathmini. Hapo anatokea mtu anawakosea adabu, anasema hum rijalu wa nahnu rijalu, wale ni wanaume bana na sisi ni wanaume, tuna haki ya kufanya mambo yetu. Kuwakosea adabu maswahaba. Na wengine wanajinasibisha na Uislamu alafu bado wanawalani Abubakar na Umar, na watu wanaona kwa hawa bado ni Waislamu kweli. Hawa walikuwa wakishindana, mashindano haya ni tanafus fil khairat, kushindana katika mambo ya kheri. Kwa munasaba tukirudi katika mashindano ya Qur'an ambavyo Sheikh alikuwa akipata gumzo hapo, inakuwaje? Watu kuthamini maneno ya Allah, kuipa kipaumbele Qur'ani, jambo dogo kubwa, jambo kubwa, kama ambavyo hawa walikuwa wakishindana katika mambo ya kheri. Hasa tuliangalia sehemu ya sadaka, lakini pia tunajifunza kupitia hawa maswahaba, vyeo havikuwaathiri kuto kufanya kheri. Yani kuna mtu kwa cheo chake sasa watu watanichukuliaje nikiwa nafanya hii kazi? Kwa sababu huyu Abubakar ameanza kufanya khidma katika hiyo nyumba mwisho wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamlia maziwa. Mtume alikuwa bado yuko hai. Yeye katika kupita pita kwake ameona mazingira hawa anahitaji kusaidiwa, na ikawa ni siri yake hiyo, kheri yake anaifanya. Ila Umar alimulahidh wakati, mbona kila baada ya swala huyu anatoka, Siku Mtume anafariki na Waislamu wanafanyia bai'a Abubakar, wale watoto walipata taarifa kuwa Abubakar tayari amekuwa khalifa wa Waislamu. Wanaenda kumpa taarifa mzazi wao, nani tena atatukamulia maziwa? Nani atatukamulia maziwa? Anauliza kwa nini? Akasema aliyekuwa anatukamulia maziwa swara amira almu'minin. Sasa huyo tayari alishakuwa ni kiongozi wa Waislamu, kiongozi wa Waislamu huyo, khalifa, ashakuwa khalifa. Yeye ni khalifa, atakuja atakumbuka tena kuja kutukamulia maziwa? Raisi afikirie tena kuja kutukamulia maziwa? Wakati watoto wanazungumza hao maneno, Abubakar yuko nyuma yao, anamwambia lan yahluba ahad illa alladhi kana yahlub, hata kamua maziwa yoyote isipokuwa yule aliyekuwa anakamua kabla ya hii swala la uongozi. Manake mimi bado niko na nyinyi mpaka Allah atakaponiwafikisha kuendelea kuwa hapa duniani na mwisho wa dunia. Ni rais, tuchukulie rais sasa hivi wa dola, eti bado aende kwa yeye ana ratiba yake, kuna nyumba akawakamlie maziwa. Yaani vyeo vinapelekea watu kuwa nikionekana nafanya hii kazi watu watanichukuliaje? Waja wema vyeo havikuwa athiri katika utendaji wao wa mambo ya kheri. Kwa hiyo mtu vyovyote atakavyokuwa asibeze wema. Kuna baadhi ya viongozi katika nchi yetu walionekana ni wa mfano kwa kitendo tu cha kushuka, kumfata mtu mlemavu, kuongea naye, kumpa mkono au kukaa naye, ikaonekana ni gumzo. Rais wa nchi katika msafara wake kakutana na mlemavu au kamwona mlemavu, kashuka, kaenda kuonana naye, kaenda kuongea naye, vyombo vya habari ikawa sasa ni gumzo. Lakini ndio wajibu wake. Yes, ndio rais wao au raia, si ndio jamani? Ndio wajibu wake. Sasa rais anaonekana akikaa na mtu labda duni, chini, labda hali yake kadhaa, ndio sasa anapaishwa. Vipi apaishwe? Ndio jukumu lake, ni raia wake, anatakiwa kumsimamia. Watu wamezoea viongozi kukaa na viongozi wenzao kwenye carpet nyekundu safi. Tunarudi maashara almuslimin, cheo kisiathiri utendaji wa mambo ya kheri. Usibeze kufanya kheri eti kwa sababu we ni cheo, una cheo kadhaa, mkurugenzi kadhaa katika taasisi, kiongozi mwenye levo kadhaa katika jambo fulani au mtaa fulani. Sasa una mimi kazi siwezi nikafanya kwa sababu cheo changu. Waja wema hawakuwa na sifa hiyo. Hiyo ilikuwa ni napata faida ya darasa iliyopita. Kipi amejifunza katika somo hili la bid'a? Kwa kumalizia, tutoe nafasi moja au mbili kwa wengine katika hatari za bid'a. Ni hatari ipi ambayo umejifunza ambayo ulikuwa unaona hii nilikuwa sifahamu kama ni hatari? Naam, karibuni.
Nikiambia daktari suu aqiba, mwisho mbaya kabisa.
Barakallahu fika. Anasema katika habari za bid'a alikuwa hajui suul aqiba, kama mtu anaweza kumpata, yani mwisho mbaya. Moja ya hatari za bid'a ni kupata mwisho mbaya. Kwa sababu gani? Huyu sahibul bid'a amefungamana na kuto kufata haki, na sehemu kubwa watu watamchukulia vipi. Sasa ile watu watamchukulia vipi, akaendelea kubaki na maovu anayofanya. Yani kwa kifupi bid'a tunasema ni uovu. Sawa eh? Unakuathiri mpaka inafikia hatua unaweza ukapinga haki. Na sio tu kupinga haki, hata mtu mwenye haki, mwenye kutenda haki unaweza kumtengenezea mazingira ya hatari, ukampiga vita au ukamsababishia madhara. Sababu ya kumsababishia madhara, anazungumza mambo yaliyokuwa sahihi, na wewe ukajikuta Kwa athari hiyo iliyokuathiri unapata mwisho mbaya. Ndugu zangu, Waswahili wanasema sio wote walioko jela walifanya makosa ya kupelekea wao kupelekwa jela. Tunarudia, wanasema Waswahili na wengine wakasema lisemwalo lipo, si wote waliofikishwa jela walifanya makosa yanayopelekea wao kufikishwa jela. Wapo wamefikishwa jela kwa nini? Kwa husda. Wapo ambao wamepelekwa jela kwa sababu tumkomoe. Wapo ambao wamepelekwa jela wasema ana kiherehere. Wapo ambao wamepelekwa jela anaonekana huyu kinaziba sisi kutufikia malengo yetu, huyu ni tatizo. Yaani kuwepo kwake yeye katika mtaa, kuwepo kwake yeye katika kitongoji, katika wilaya, katika mkoa, katika nchi, hatufikii malengo yetu. Ili tufikie malengo yetu, anatakiwa awe sehemu fulani kwanza kwa muda fulani, ili tumalize kwanza mambo yetu. Na wapo wamefanya makosa akafikishwa huko. Kweli si kweli? Sasa bid'a inampelekea mtu suul aqiba, kwa sababu kuna madhila anawafanyia wale ambao wanaoelimisha umma kuwa hilo jambo sio sahihi, kama ambavyo Abdul Wahhab, Muhammad Abdul Wahhab, kwa sababu watu wale walimchukia wakatafuta jina ambalo labda inawezekana labda sio zuri zuri, mawahabi au liwahabi hilo. Alafu baadaye wale walioonekana wafaswa ile dawa mawahabi hao, kama jina ambalo la kero kero fulani, jina ambalo halina thamani. Sasa haya yote wanayafanya, kinachotokea nini? Kwa sababu wanadumu na maovu, wanadumu na utendaji usiokuwa sahihi, kinachokuja kuwatokea suul aqiba, mwisho uliokuwa mbaya. Hilo ni katika jambo ambalo kajifunza ndugu yetu katika darasa letu la bid'a, katika mada ya tauhid, somo la tauhid, mada ya bid'a. Naam, kuna hatari nyingine mtu anaona hii kweli mimi kwa bado sijaifahamu. Naam,
Mtu kurudishia matendo yake.
Allahu akbar. Katika jambo ambalo ni la hatari ambalo linapatikana katika bid'a ni mtu kurudishiwa matendo yake. Yaani mtu akaonekana anafanya, lakini mbele ya Allah kukaa hakuna kitu chochote ambacho kwa sasa ili jambo lake limepitishwa. Hapana. Unafanya jambo lako, unachukua muda, unalipigania, unaonekana mdau, mbele ya Allah hakuna kitu. Na hii ni katika hasara. Hasara ya mtu kadumu na jambo analifanya analifanya analifanya, siku katika masiku anaambiwa hakuna kitu chochote. Hakuna kitu chochote hapo ulichofanya. Hilo ni jambo ambalo kiutendaji linamkosesha mtu nguvu. Umeshinda unafanya kazi asubuhi mpaka jioni. Anakuja ndugu yako anakuambia, sasa na wewe hii kazi nani alikwambia kuifanya? Hapo ulipokuwa unafanya kazi hapo sio kiwanja chetu, ni kiwanja cha mtu mwingine. Na wewe umeshinda hapo, unapambana kweli, kama ni jembe, kama ni koleo, unapambana. Ukifika unaambiwa hii sehemu sio ya kwetu. Nguvu zote unahisi zimefanyaje? Zimeisha, kwa sababu umetumia nguvu katika ardhi ambayo unajua hii ni ardhi yetu au ni ardhi ya kaka ya mjomba, lakini anakuja kwambia hii sio, hii sehemu ya jirani yetu. Utamwambia huyu jirani akulipe na kati ya hamkuelewana. Yaani kwa sasa baba natoka hapa tukao nilipe. Nikulipe, nilikuagiza. Mimi nimekuagiza kuifanya hiyo kazi. Unadai malipo, nimekuagiza. Miaka 10 unalifanya jambo, unaonekana wewe ndio yani kipaumbele. Umelipa hilo jambo kipaumbele. Umeona tunakudiriki kwa Allah hakuna kitu. Ya Allah ile alipo.
Wanaambiwa tu jibu moja, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alikuwa ndio kiigizo chema katika utendaji wa matendo, katika kuishi kwako, mfumo wako ulikuwa kuangalia mfumo wa maisha ya mtume. Haya mtume aliyafanya yapo, yamethibiti, hakuna malipo. Na mwisho tukahitimisha aina hizi za bid'a na hukumu zake, na kubwa zaidi ikawa ni masala ya tukio la watu ambao walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutaka kujua mtume anafanya ibada zake vipi. Mtume hakumkuta, lakini wakapata sifa zake, sifa za ibada usiku, kufunga, lakini pia miamala yake katika mambo ya kheri. Wakahamasika, wakaona hapa ndio pa kushikilia. Kikubwa tu hapa ni kukata dhakari. Kata dhakari, achana mambo ya wanawake. Inakuwa imeisha hiyo. Mwingine akaona hapa hakuna haja ya kula. Kula. Kujizuia kutokula, umoto na kudiriki umeweni kufunga tu. Ndio kusema mimi nitakuwa nafunga siku zote. Mwingine anasema kulala, mimi tena kulala hamna. Habari ya kulala ndio hivyo, nishatoa talaka ya usingizi. Silali tena. Mimi ndio usiku wote ni kutumia katika ibada. Hizo taarifa zinamfikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anawauliza nyinyi mmesema 1 2 3, kusema ndio Mtume tumesema. Mtume akamwambia ana atazawaju nisa, mimi kwanza naoa, lakini pia asumu aftir, nafunga pia, lakini pia nafanyaje? Nakula, lakini pia akumu wa anam, nasimama usiku na pia nafanyaje? Nalala. Faman raqiba an sunnati falaysa minni, yule atakayeenda kinyume na mwongozo wangu huyo si katika wafuasi wangu, sio katika mwenendo wangu. Mtume akawarudisha katika mstari. Ukiangalia haya yalikuwa kama vile ni maazimio ya ibada, maazimio ya kufanya ibada, lakini hayo maazimio na utekelezaji wa ibada ni kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwaulize ahlul bid'ah, turudi katika hawa mushaku nabi. Hebu angalia maazimio ya huyo ambaye alikuwa amkusudia kukata dhakari yake ili asishughulishwe na wanawake. Baya zuri? Jamani, huyu aliyekusudia kukata dhakari yake ili asishughulishwe na wanawake, ili jambo baya zuri? Kwa mtazamo wa kiibada jambo zuri. Kwa mtazamo wa kiibada lengo lake asishughulishwe na wanawake, kuto kumwasi Mwenyezi Mungu, yani abaki katika twaa, ndio lengo lake. Ukiliangalia ile lengo ni zuri. Huyu ambaye hataki kulala usiku, huyu ambaye hataki kulala usiku, lengo lake baya zuri? Lengo zuri. Anataka dumu katika twaa usiku, afanye ibada. Huyu ambaye anataka kufunga kila siku, lengo zuri baya? Lengo zuri. Anataka yeye afunge fi sabilillah, yani awe katika funga siku zote. Lakini yanamfikia Mtume, anaona Mtume haya sio sawa, hayako sawa. Kwa nini? Sio mwongozo huu. Kwa nini ukate dhakari? Usikate dhakari. Kwa nini usilale? Ndio upate muda wa kulala. Mwili una haki. Kwa katika hali ya kujenga afya. Kwa nini ufunge kila siku? Funga. Lakini pia ule. Kula ni sehemu ya kujenga pia mwili. Mtume akaya cancel na akajitolea mfano. Sasa ahlul bid'a, matamanio hayo mlionayo ya kufanya kheri, kuna watu walikuwa na hayo matamanio kabla yenu. Mtume akafanyaje? Akakataza na akasisitiza, mwenye kwenda kinyume na mafundisho yangu huyo si katika wafuasi wangu. Ahlul bid'a, wapenzi wa bid'a, hamtosheki kwa mifano hii kuwa sasa na sisi khalas, walikuwepo watu wana fikra ya kutekeleza ibada, lakini Mtume akaona wamevuka mipaka. Tutosheke na hii mifano na iwe sehemu ya kurejea katika mwongozo sahihi wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, darsa la tauhid ni darsa muhimu sana katika maisha ya Muislamu, na topic Tunayotaraji kuianza hivi karibuni au kwa leo, baada ya kuangalia bid'a na hatari zake, tutaangalia ahlu sunnati wal jamaa. Ahlu sunna, napo pia tupate faida. Hawa ahlu sunna ni watu aina gani? Na hapa tutapata point kuu nne. Point ya kwanza, man hum ahlu sunna wal jamaat. Tukizungumza ahlu sunna ni watu gani hao? Hicho ni kipengele cha kwanza ambacho kinafungamana na mada yetu. Lakini pointi ya pili, khasais ahli sunna wal jamaati ma'a dalil, mambo maalum yanayowapambanua ahlu sunna wal jamaa pamoja na dalili. Ni yapi mambo ambayo ahlu sunna wanapambanuliwa kwa vigezo ambavyo vimethibitika? Vigezo vipi vinavyo mtu akiviona anajua hivi vigezo ni katika ausaf na khasais ya ahlu sunna. Lakini jambo la tatu, pointi ya tatu, wasatiyatu shar'iyyati alislamiyya ma'a dalil. Wasatiya maashara almuslimin ni ukati, si kuvuka mipaka au yani ghulu, kuvuka mipaka au taksir au kutokufanya mambo ambayo yametakiwa na kutendeka. Yani mtu hajazidisha wala mtu hajapunguza, ila ipo kati kwa kati kwa kati. Ni mfano wa tukio ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analieleza katika Surat Al-Furqan, akieleza moja ya sifa za waja wema, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dhalika qawama. Allah akiwaeleza waja wema, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Katika sifa hizo anaeleza ni waja gani hawa? Ni wale ambao idha anfaqu, wakitoa, wanapotoa mali zao, lam yusrifu, hawatoi mali zao kwa israfu. Yani ule utoaji ambao mtu sasa anatoa alafu anajiuliza, hivi mimi mjini nafikaje? Mtu anatoa alafu baadaye anasema, hivi kwa nini nimetoa? Alafu mimi leo nakula nini? Walam yakturu, lakini sio wale ambao ni mabakhili. Yani hatoi akabaki anajiuliza leo na mimi nafikaje mjini? Lakini hawi katika sifa ubakhili. Wakana baina dhalika qawama, utoaji wake anakitoa, ana balance kuwa hii balance hapa nitatumia nyumbani, hii hapa natoa sadaka. Wakana baina dhalika qawama, hayupo katika sifa wenye kutoa kwa israfu, hayupo katika sifa mabakhili ambao hawatoi, yupo hapa katikati. Hiyo ndio neno wasatiyatu shar'iyyah alislamia ma'a dalil ambayo wanasifika nayo hawa ahlu sunna. Tunataka kuangalia ni watu gani na vigezo gani wanavitumia. Na mwisho tutaangalia amthilatu ala wasatiyati hadhihi al-umma. Huu umma umeitwa umma wasata, ni katika aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaieleza katika Suratul Baqara, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Mfano wake, mifano ni ipi ya kuonyesha kuwa huu umma ni umma wasatiya? Ni kipengele kitakachotufungia mada yetu hii ambayo tumekusudia kukumbushana. Tuangalie kipengele cha kwanza, man hum ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna ni watu gani? Ahlu sunnati wal jamaati hum alladhina Yaktaduna bin nabii sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi qawlan wa amalan wa i'tiqada. Tunarudia. Hivi ahlusunna ni watu gani? Tunasikia tu ahlusunna, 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 ahlusunna. Ni watu gani? Ahlusunnati ni watu ambao, ahlusunnati wal jamaa ni wale ambao yaktaduna bin nabii, wanamwiga, wanamfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika jambo la kwanza, fi aqwalihi, jambo la pili wa af'alihi, jambo la tatu wa takriratihi, qawlan wa amalan wa i'tiqadan. Katika kauli zake Mtume, katika kauli zake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ahlu sunna utakuta hapo kuwa Mtume amesema nini katika hili jambo naloliendea, ni yapi maagizo ya Mtume katika jambo hili. Tukiishi hivi maashara al muslimin, inakuwa ni neema kubwa sana. Ili jambo nataka kuliendea, Mtume ana kauli gani katika hili? Wa af'alihi, vitendo vyake Mtume. Hili jambo hili linasifika na utendaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takriratihi wa takriratihi, takrir ni jambo ambalo Mtume hakusema wala hakulifanya, ila kuna mtu kalifanya mbele yake au watu wamelifanya mbele yake na hakulikemea. Hiyo inaitwa takrir. Maana yake Mtume amelikubali. Yaani katika lugha yetu ya Kiswahili anasema kakiri kuwa ili jambo ni liko sawa, jambo ambalo limetendeka mbele ya Mtume. Mtume hajasema ni haramu wala hajasema ni halali, akaridhia likatendeka mbele yake. Hiyo inaitwa takrir. Tuko pamoja eh? Tutaangalia mifano yake pia. Qaulan wa amalan wa i'tiqadan. Kauli, wanamfuata Mtume hawa ahlu sunna qaulan, katika hali ya kauli kama tulivyotangulia, wa amalan, katika vitendo vyake, wa i'tiqadan, na itikadi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, katika ibada zake. Hili jambo aliliendea vipi? Alikuwa analiitikadi vipi? Alikuwa analiitikadi kuwa ni halali, inafahamika. Alikuwa analiitikadi kuwa ni haramu, inafahamika. Jambo limetendeka, yeye hakulifanya. Tuchukulie mfano wa haraka haraka, dabu. Namjua kenge? Kenge tunamjua eh? Kafikishwa kwenye meza hapo, watu wana kenge huyu. Mtume hakumla. Mtume akafanyaje? Hakula. Na hakuwakataza wale wanaokula. Wale wanaokula hakuwakataza. Nini hiyo? Takrir. Aliwe. Tuko pamoja eh? Kwa jambo ambalo limetendeka mbele ya Mtume hajalikataza, hiyo ni takrir.
Kwa hiyo Ahlu Sunna katika jambo kama hilo utawakuta pia wapo. Mifano ipo mbalimbali, tumetoa mfano huo. Katika kauli zipo nyingi za Mtume Muhammad sallam, utakuta Ahlu Sunna wanasema Mtume kasema hivi. Katika afaal, katika vitendo vipo vingi, utasikia Ahlu Sunna sema hili amefanya Mtume. Hawa Ahlu Sunna wa hum alfirqat annajiyati wa taifati almansurat. Ukitaka kujua kundi lenye usalama mbele ya Allah ni hili kundi la Ahlu Sunna, limeitwa firqa annajia, kundi ambalo limesalimika au lililofaulu. Kwa nini liitwe firqatu annajia? Kwa sababu nafungamana na aya ya Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Maisha ya Ahlu Sunna ni kuangalia mwongozo wa Mtume. Hivyo ni kigezo tosha cha kuwa hili ndio kundi ambalo liko sahihi. Makundi yapo mengi yanayojinasibisha na dini, yapo mengi. Swali tu tunaangalia hili kundi lipo katika mfumo gani? Hili kundi lipo katika vigezo gani? Vigezo vya Ahlusunna, af'aluhu sallallahu alaihi wasallam. Vigezo vya Ahlusunna, aqwaluhu sallallahu alaihi wasallam. Vigezo vya Ahlusunna, takriratuhu sallallahu alaihi wasallam. Wewe ambaye unajinasibisha kuwa hii dini hii mimi niko nafuata hii, ipo katika vigezo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapo tunapata kuwa Ahlusunna ni kundi ambalo linamfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli zake Mtume, ni kundi ambalo linamfata Mtume katika vitendo vyake, ni kundi ambalo linamfata Mtume katika jambo ambalo Mtume limetendeka mbele yake na hakulikataza. Hiyo ni dalili moja kwa moja kuwa hili jambo ni halali. Kwa hiyo Mtume hawezi kukalia kimya jambo ambalo sio la halali, watu wakalifanya mbele yake na yeye anaangalia tu. Hapana. Ndio tukikumbuka katika masuala ya kujitenga na mambo ya shubha, wewe ni dai Muslim, kijana wa Kiislamu, unakaa baa eti nasubiri soda. Manake unaweza ukampa nguvu mtu mwingine, yule si kiongozi kabisa, yule anajua dini, ona alipo hata kumbe na sisi tuko, yani unampa mtu nguvu, unampa mtu nguvu kwa sababu wewe unaonekana una maarifa, alafu upo katika sehemu ambayo ni ya shubha, umekaa hapo, ukiulizwa mbona uko hapo baa, nasubiri soda. Yani hakuna sehemu nyingine ya kununua soda mpaka uende hapo baa. Unakuwa kuna watu unawapa nguvu, lakini pia hadhi yako unaiporomosha. Kwa tunasema jambo ambalo limetendeka mbele ya Mtume hajalikataza, hiyo katika Uislamu tunaita nini? Takriratuhu. Jambo ambalo limetendeka Mtume maanake ameliridhia. Takrir. Haya au hivi ndio vigezo vya kuwatambua Ahlu Sunna. Unawajuaje Ahlu Sunna? Ni watu wanamfuata Mtume. Katika jambo la kwanza tumesema nini? Kauli zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kigezo cha kwanza. Unawajuaje pia Ahlu Sunna? Kigezo cha pili, wanamfuata Mtume katika nini? Vitendo vyake. Unawajuaje Ahlu Sunna? Man hum Ahlu Sunna?
Katika kigezo cha tatu wanasifika katika takriri za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie kuwa katika kundi hilo ambalo ni la ahlu sunna, ambalo limekuwa na kigezo katika aya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tukubali ibada zetu, atusamehe makosa yetu, awaponye wagonjwa wetu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.